Vipi mtazamaji wa Namareche TV, karibu katika kipindi cha maisha na uwekezaji. Leo tumetembea katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, katika eneo maarufu linalofahamika kama Mlamleni, na huu ndio ukumbi ambao unaweza kufanyika tukio zima la mwaka ndani ya maisha na uwekezaji. Bila kusahau kwamba maisha na uwekezaji imedhaminiwa na SMK Promoter. Basi tuweze kukutana na wawili watatu waweze kutujuza ni vitu gani ambavyo vimeweza kufanyika ndani ya mwaka mzima huo. Okay, mtazamaji wa Namareche TV, hapa niko na Madam Salama. Huyu ndio promota wa shughuli nzima ya leo. Sasa nitaenda kumuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ili aweze kunijuza dhumuni la mkutano mkuu huu ni nini. Mama, habari yako?
Safi, habari ya kwako?
Nzuri, mzima.
Mzima, nashukuru Mungu.
Naona umependeza, upo katika vazi la Mama Samia Suluhu Hassan. Hongera sana.
Asante, mashallah, asante sana.
Sawa mama, mimi ningetaka kufahamu vitu viwili vitatu. Wewe ndio SMK promoter ambaye umeweza kuidhamini shughuli nzima ambayo inafanyika kwa siku ya leo. Ningependa uweze kuniambia ni mna dhumuni gani la kufanya hiki kitu ambacho kinaendelea muda kama sasa, muda kama.
Okay, SMK Promoter ni programu ambayo imeandaliwa na imesajiliwa katika halmashauri ya Mkuranga kwa ajili ya kuinua vijana, wanawake na watoto pia. Ni mfuko ambao tunawekeza hisa na mwisho wa siku watu wanakopeshana kwa faida. Lakini pia tukianza na mafanikio, tuna vijana ambao kama mnavyoona kwenye bango kupitia SMK Promoter vijana wetu waliweza wakakopa, wakanunua pikipiki, kuna walionunua bajaji, lakini pia kuna waliofanikiwa kununua toyo. Lakini pia ndani ya SMK Promoter tuna wamama wajasiriamali kama mnavyowaona, wao wanahusika na kilimo, lakini pia tuna ambao walokopa kwa ajili ya ujenzi na wamefanikiwa kujenga. Hayo ni mafanikio machache katika SMK Promoter. Lakini pia tulikosa kuweka picha hapa, kuna ambao walifanikiwa kufungua biashara zaidi. Mwanzo walianza wakiwa na biashara moja, lakini baadaye wamefungua biashara zaidi ya moja. Kuna wanaomiliki saluni, kuna wanaomiliki maduka kubwa ya nguo na maduka vile vile ya rejareja kupitia SMK Promoter ambao wanashirikiana na Namareche Foundation. Katika SMK Promoter na Namareche Foundation sio tu katika kukopeshana, kuweka na kukopa, pia tunatoa elimu ya mabadiliko kupitia wanachama wetu. Watu wengi tunawaongoza inakuwa bado mitazamo yao wengi wanakuwa hasi. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha, kuwaonyesha katika mitazamo chanya na kwamba kila kitu kinawezekana kupitia wao, sio kupitia kokote, kupitia wao. Ni namna gani tu mtu ataamua kujikubali. Unajua mabadiliko yote yanaanza na wewe. Unapoamua wewe kubadilika kwamba mimi nataka kuwa nani, basi inawezekana, ili hali isiwe nje ya kisheria. Kwa hiyo SMK Promoter tunashukuru tumefanikiwa kupitia kubadilisha watu mtazamo, kupata kile wanachokihitaji, kupata biashara na kuendeleza miradi, lakini pia kukua kiuchumi.
Sawa, tumeona umeweza kuelezea vizuri baadhi ya faida ambazo mmezipata, jinsi mnavyokopeshana na watu, jinsi wanavyonufaika, lakini tungeona utuambie kidogo ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ndani ya wanavikoba au wanaowekeza.
Okay, fine. Kupitia kila kwenye mafanikio pana changamoto. SMK Promoter na Namareche Foundation, japokuwa tunatoa elimu na tunakopesha watu, bado tuna changamoto. Changamoto ya kwanza, mara nyingi tunakuwa na uhaba wa pesa, kwa sababu wengi tunaowakopesha ni pesa zao wenyewe, wanafanya saving. Sasa inafikia hatua pesa zinaisha, ilibidi watu wakae kwenye foleni. Lakini pia katika changamoto ya pili, upande wa marejesho, utamkuta baadhi ya mtu anakuwa uelewa bado mdogo, au labda biashara alichukua alafu majukumu yake yanakuwa makubwa kuliko pesa aloipata, ile pesa inaipelekea kushindwa marejesho. Lakini tunamwelimisha taratibu namna gani ataweza kusolve hili tatizo la marejesho, hatimaye atainukia, kwa sababu ukiachana na mkopo mkubwa, pia tuna mikopo ya jamii ambayo mtu anabusti biashara yake kama ilienda vibaya. Na kama changamoto inakuwa kubwa sana, tunashirikisha ngazi ya serikali, ambao viongozi wa serikali wako nje pale, tunatarajia tukawakaribisha waingie. Tunashirikisha kwa ajili ya kutatua changamoto kubwa kama za mikopo.
Sawa, ndio ni kweli vitu vilivyoongea, lakini kuna jambo la mwisho ningeomba ugusie ili ambaye anakufuatilia muda huu aweze kujua ni kitu gani hiko. Kuna watoto tumeona wamevaa matisheti wakionyesha kwamba ni wanachama, yani kama wanafanya vikoba vyao. Hiyo nayo ikoje? Labda.
Hiyo ni programu mpya ambayo inaitwa Toto Vikoba. Programu hii iko kwa ajili ya wazazi wanawachezea watoto pesa ambazo mwisho wa siku zinafaa manunuzi ya vitu vya shule. Kila baada ya miezi 6 hii Toto Vikoba inakuwa inavunjwa. Tumeanza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 tunatarajia kuivunja. Tunapoivunja pale, kila mzazi atachukua pesa kwa ajili ya majukumu ya mtoto, vifaa vya shule. Na mwezi wa kwanza tunaanza tena, inaishia mwezi wa 7 kwa ajili ya vifaa vya mtoto wa shule. Na tunashukuru programu hii toka tumeanza Toto Vikoba na Namareche Foundation, tumewafikia watoto wengi.
Tumefikia wazazi ambao wamekubali kujitokeza ndani ya huku Mkuranga, wazazi 64 wenye watoto zao, lakini pia kwa Dar es Salaam kuna zaidi ya wazazi 70 ambao wamejitokeza katika programu ya Toto Vikoba. Kwa hiyo tunashukuru katika Toto Vikoba yameonyesha mafanikio. Yes.
Okay.
Yes.
Hongereni sana.
Haya, asante.
Sawa, kwa kumalizia, unaweza ukawaambia watu ambao wanaokufuatilia sasa hivi, wakina mama, kina dada au watu ambao wanataka kuwekeza kwa ajili ya watoto wao, unawaambia kitu gani?
Inachowaambia kwamba wasiogope. Mara nyingi wazazi wengi inavyofikia mwishoni Disemba ndo anaanza kuhaa vitu vya shule kwamba mtoto hana hichi hana hichi, lakini kupitia Toto Vikoba utamwekea ni shilingi 3,000 tu kila wiki, shilingi 3,000 kila wiki. Kama unaweza kuweka zaidi ya hiyo fine, kama huwezi unaweka shilingi 3,000. Ile pesa baadaye inamfaa kununulia mtoto vifaa vya shule. Kwa hiyo wazazi ambao bado hawajawaingiza watoto kwenye Toto Vikoba tunawakaribisha sana kwenye Toto Vikoba na Mareche Foundation na SMK Promoter. Karibuni sana.
Asante.
Haya, nashukuru.
Sawa. Mtazamaji na Mareche TV, tulikupo na SMK Promoter, ni Madam Salama mwenyewe ameweza kuongea vitu mbalimbali, ametoa madini tofauti tofauti. Sasa wewe ambao unanifuatilia muda huu, ambaye uko idle, hauna vikundi, hauna vikoba, unakaribishwa. Lakini pia wamesema wanawekeza kwa ajili ya watoto wao, usiweze kuhangaika kila Disemba sijui Januari kwa ajili ya watoto ada na vitu vingine. Mnakaribishwa, jaribuni kujishughulisha, msije tu kuwa mama wa nyumbani ambao hamwezi kufanya vyovyote. Maisha na vikoba ndiyo habari ya mjini. Sasa hiki ni kipindi cha Madini, usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ya Namareche TV. Mimi ulikuwa nami Balkis Hassan mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kushare tu na kulike.